Baadhi ya wakazi wa kijiji cha mitaa inayoishi jirani na maeneo hifadhi pamoja na mashamba yanayosimamiwa na Wakala Huduma za Misitu Tanzania TFS mkoa wa Morogoro wamesema wataendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi ya moto ili kuhakikisha haileti madhara katika maeneo yao. Hassan Ninga ana mengi zaidi.
Hivi karibuni kumeshuhudiwa moto ukiunguza baadhi ya maeneo ya hifadhi katika hifadhi ya mazingira asili ya Uluguru. Kutokana na hilo, timu ya wataalam kutoka TFS makao makuu pamoja na kanda mashariki wanafika mkoani Morogoro ili kutoa elimu kwa wananchi.
Kampeni hii ni kampeni ya mapambano dhidi ya moto. Kampeni hii inashirikisha wananchi wote mahali popote walipo, kwa sababu moto ndio adui yetu namba moja katika shughuli nzima za uhifadhi wa rasilimali za misitu nchini.
Akizungumza katika zoezi la utoaji elimu, afisa uenezi kutoka TFS makao makuu Karimu Sioliambingu anasema kuwa panapotokea majanga ya moto katika hifadhi, hasara yake ni kubwa, kwani kila mmoja anaathirika, hivyo ni wajibu kushirikiana kudhibiti majanga hayo yasiweze kutokea.
Na tuweze kupata faida na matunda yanayopatikana katika uhifadhi huu, ni lazima tushirikiane pamoja, kwa sababu tunapopata majanga ya moto, majanga haya ya moto yanatuathiri wote kwa pamoja kwa namna moja au nyingine. Leo hii moto unapounguza misitu yetu, tunapokosa mvua ni tunakosa mvua wote kwa pamoja, si ndivyo? Au kuna nyumba ya mtu tu fulani kwamba yeye ndio anakosa mvua? Kama bwana mvua ya safari hii inamruka mwenyekiti bwana, nyumbani kwake pale hapanyeshi. Wote tunapata madhara, kuanzia aliyechoma, ambaye hajachoma, ambaye ameshiriki kuzima, ambaye hajashiriki kuzima. Tukipata madhara ni wote tunapata madhara hayo. Kwa hivyo sisi ndio tunapaswa kuwa macho, tunapaswa kuwa mstari wa mbele. Katika msimu huu wa kiangazi wote tunashuhudia kwamba majani yamekauka sana. Na kwa kuwa majani yamekauka sana, hivyo hatari ya moto kuweza kutokea ni kubwa zaidi. Unaenda kuchoma shamba lako kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa kilimo. Hakikisha umeandaa barabara za moto ili ule moto usije ukahama kutoka kwenye shamba lako ukaenda kwenye shamba la mtu mwingine. Sio unafika tu unachoma. Zungurushia lile shamba, palilia kuzunguka lile shamba lako, ili unapochoma uchome kwako peke yako, na uhakikishe una timu ya watu wa kukusaidia kuudhibiti ikitokea lolote likitokea.
Mhifadhi mkuu wa shamba la miti Morogoro anasema kuwa wananchi wa maeneo ya jirani wameendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha shamba hilo linabaki salama kila wakati.
Kwanza kilichopelekea kwamba tukawa tumefikia katika jitihada hizo ni kwamba kwanza tuna ushirikiano mzuri, kwa maana kwamba tuna ile kitu tunaita huduma ambayo tunaitoa katika jamii inayotuzunguka, lakini vile vile kuna elimu kubwa ambayo tunaitoa kwa wananchi ambao wanatuzunguka, na hiyo tunaifanya ili waweze kujua kwamba huu msitu ni kwa ajili ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Kwa hiyo wananchi hapa wamehamasika kwa sababu kwanza wanapata ajira kutokana na msitu huu, lakini pili kuna kipindi ambacho kwa wiki mara mbili tunawaruhusu wanaingia wanakusanya zile kuni ambazo zimeanguka. Kwa hiyo wanaona kwamba ni manufaa. Lakini vile vile tunazunguka vijijini kuhakikisha kwamba elimu hii tunaitoa ili waweze kujua kwamba huu msitu una manufaa kwao. Na nguvu kubwa ambayo tunaiweka ni kwamba tunatembelea shule ambazo ziko jirani kuhakikisha kwamba wale watoto wadogo wanakuwa wakijua kwamba msitu huu una manufaa, lakini ni msitu ambao ni kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Sokoine wilayani Mvomero mkoani Morogoro pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Kibwe manispaa Morogoro wanasema kuwa wamejiwekea sheria kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayeharibu mazingira ya hifadhi.
Shukuru idara ya TFS ya shamba la miti Morogoro, wako karibu na sisi sana. Wamekuwa wahudhuriaji wazuri wa mikutano yetu, lakini pia vikao vyetu vya halmashauri. Kwa hiyo niombe wananchi waendelee kupeana elimu zaidi ili kila mmoja apate kupata elimu na wawe watoaji wazuri wa taarifa. Pale moto unapozuka, basi watoe taarifa kabla haujawa mkubwa, tuweze kudhibiti. Tuache kuchoma misitu, tuitunze misitu kama tunavyotunza familia zetu, ili vizazi vyetu virithishwe mazingira hayo ya misitu, kwa sababu misitu ni sisi, sisi ni msitu.
Sisi tumejiwekea kuna utaratibu wetu wa sisi upo wa watu kuwasaidia kwenda kuchoma moto wao, lakini sasa kwa sasa tunaomba kwa mtaa Kibwe, kuanzia sasa haruhusiwi mtu yoyote kuchukua utaratibu wa kwenda shambani kwake kwenda kuwasha moto kabla hajaiona kamati ya mazingira. Kamati ya mazingira nafikiri inajulikana, inaongozwa na mwenyekiti Mikaeli Dumba.
Maana hata sisi wafugaji moto kama moto huwa tunapata hasara kama sisi wafugaji kuhusu swala la moto, kwa sababu ukiungua poli wale wanyama wetu watakosa malisho. Kwa hata mimi naona hilo ni mpo sahihi sana kwa sisi kama sisi wafugaji.
Letea sisi kwa ajili ya vyakula vyetu kupika, na ametutahadharisha tusiutumie ovyo ovyo, tutaathiri wengine ambao hawana makosa kama vile sisimizi alivyo. Kwa hiyo nyinyi baada ya kusikiliza, mimi nawapongezeni na Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa kazi yenu, kwa sababu mmeokoa kuwasha moto ovyo ovyo, hata Mwenyezi Mungu kakataza. Ndugu wenzangu, wasikilizaji wenzangu, nawaomba tulizingatie hili jambo hili. Kumbe tukiwasha moto ovyo ovyo hata Mungu anatulani, kwa sababu tunawaumiza wengine hawana makosa.
Elimu hiyo ya kuzuia na kupambana na majanga ya moto imetolewa katika kijiji cha Sokoine wilayani Mvomero na mtaa wa Kibwe pamoja na Mbete ndani ya manispaa Morogoro, huku makundi ya bodaboda, wanafunzi na kamati za mazingira zikinufaika. Kutoka mkoani Morogoro, Hassan Ninga, TV Imaan.
Namshukuru sana Hassan Ninga kwa taarifa hiyo. Kumbuka bado mtazamaji na msikilizaji unaendelea kufuatilia.